Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
Bunge la mwananchi.
Nguvu mashinani.
Sasa sisi ni wafuasi wa baba na tutakuja hapa mzaa. Juzi tulisimamisha risasi na kifua wakijaribu kuua baba, si mliona?
Ni kweli.
Ni ukweli
Tuko tayari kuwa bulletproof ya baba.
baba,
Mkichapa tunasimama mbele, mkichapa tunasimama mbele.
ni ukweli mbele.
Kitu ya pili, unga imepanda. Mimi nilijua tu ule jamaa akiangusha akichukua kisu yake tu chini, unga inakuwa 50. Sasa hivi anatuambia tukule mchele. Mtu wa mjengo anabeba hii mawe anaweza kula mchele?
Haiwezi.
Sasa wacheni kutudanganya bwana.
Ulianguka bwana.
Eh?
Utaanguka my friend.
Kitu ya pili, Gachagua. Jina yako ya mtaani nimesikia unaitwa Sokwe. Heshimu Raila Amolo Odinga. Ukiwa dio baba alikuwa amefungwa. Na sisi pia tulishikwa tukalala siku moja. Bado tuko na deni ya kulala kama Raila, tumebaki na miaka 7 siku 365.
Ndio.
Tutoshane na Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Kumaanisha hizo jela hata mjenge mingi.
Mingi.
Kitu ya pili, walituzuia pale wakatupigia marisasi na matia gas. Wakaua mwenzetu. Tuko na machungu, lakini Mungu anajua hata nyinyi amewalipa, si ni kweli? Sasa sisi kama watu wa Azimio tumeenda bipartisan talk, lakini wasiposikilizana barabara itafungwa, tunarudi kufunga barabara. Na sisi tunataka maandamano ikuwe Monday, maandamano ikuwe Tuesday, maandamano ikuwe Wednesday, maandamano ikuwe Thursday, Friday Waislamu waende wasali, Sunday watu wa SDA waende wafanye nini?
Wednesday. Thursday. Waombe. Sunday wa Kristo waombe.
Saturday watu wa SDA, Sunday Wakristo wengine waombe, Monday tunarudi wapi?
Waombe. Monday Pale pale.
Baba wewe sikia, kila mtu mnataka nini?
Maandamano.
Mnataka nini?
Maandamano.
Eh.
Wananchi wakuwa wazuri.
Kitu yenye inanichekesha.
Ruto aende nyumbani na kacheta yake.
Kitu inanichekesha. Watu wa serikali hawajalipwa mshahara ya miezi ngapi? 4. Sasa tunawatangulia kulipa rent. Sasa sisi tuko mbele kuliko watu wa serikali. Sasa afadhali opposition uangalie pesa ya serikali. Sasa hawa watu wakifungiwa nyumba watatuunga kwa maandamano. Polisi pia wana polisi wanateseka.
Chuani.
Askari wanateseka bwana. Ile nguvu yote wanatumia kutupiga na tear gas na wanalipa 15,000 kama watchman. Sasa sisi tunataka baba ukiingia hapo askari waongezwe mshahara.
Na tayari ameshadungwa sindano, hana nguvu.
Baba akiingia hapo askari waongezwe mshahara.
Mshahara.
Police insurance. Unajua sasa polisi akikufa huko akikufa akikimbiza mtu bwana, hakuna insurance inamlipa. Imetolewa. Sasa rudishieni hao watu insurance ndio tukimbizane. Ukikimbiza mtu unajua ukimuumiza atafanya nini? Atateseka, si ni kweli? Police brutality nayo tunaongelea. Juzi kuna mtu alikuwa anasema polisi wamefanya poa kuua watu. Bahati mbaya yeye pia amekufa kwa mkono ya polisi.
Pigwa risasi huko Chuka.
Alipigwa risasi. Sasa tunataka kuambia PS wa Interior, wewe ni mtu umesoma sana, umekuwa wakili kwa koti ya ICC, umekuwa wakili hapa kwetu, umekuwa senator, sasa hivi umekuwa PS wa Interior. Nini CS wa Interior? Anaitwa Kindiki Kithure.
Kituru.
Wewe ni mtu umesoma.
Sijui Kituru, Kituru sijui nini.
Jamaa jana wametengeneza komiti ya kwenda kuchunguza ule mtu alipigwa risasi wapi huko. Si achunguze pia watu waliuliwa Nairobi. Kwani sisi hatulipi ushuru? Si tunalipa ushuru? Na si pipeline kuna mtu aliuliwa?
Kweli.
Sasa tunataka vile komiti inatupeleka huko, komiti letu hapa kwetu, na tumewapatia sisi pia tutaweka maandamano yetu kando na ya baba.
Kweli.
Na tutaenda kuandamana kwa nearest police station.
Police station.
Sasa wakuwe tayari wakule washibe. Juu tunarudi maandamano na ni kukimbizana hapa na kule. Asanteni.